Za ndani yapo ya umaweka moyoni, hata shoga zako usiwape, watakutilia doa. Mpe mume wako mahaba, jumla umpe mengi mawada, akirudi amechoka, uchovu umpungue. Usiruhusu moyo wako shetani autawale, fanya ibada za Mola wako, muhimize na mwenzako.
Tumeona wengi wanauza kazi zao kwa kupitia CD. Wewe njia gani mbadala ambayo unaitumia kutokana au katika kuhakikisha kuwa basi unapata kipato katika kile ambacho unakifanya?
Mimi kwa kweli hicho si, yani hicho sikijui kwangu mimi. Yani hiyo, yani kusema kweli nyingi nyingi wanavyo viongozi wangu.
Ina maana hata kwenye matamasha, kwenye nini hauendi?
Naenda kwenye matamasha.
Matamasha mangapi kufikia sasa unakumbuka?
Tamasha kwenye, yani mimi kwenye tamasha yani mimi naendaga kwenye tu maharusi. Na alikuwa kwenye maharusi mikoani mbalimbali. Kwa kwenye tamasha sijaenda.
Tamasha au performance gani au wakati ukiwa stejini, stage gani ambayo ulipanda ukaimba kabisa ukajihisi kabisa leo nimefanya vizuri, ilikuwa wapi kama unakumbuka haswa?
Ilikuwa kwanza ni Tanga, kwa sababu Tanga sijaenda mara ya kwanza, Tanga nimeenda mara tatu. Kwa kweli walinipokea vizuri mpaka nikajihisi furaha pia na mimi kuwapa vitu ambavyo vilivyokuwa vizuri.
Na mkoa mwingine gani na gani?
Mkoa mwingine ilikuwa Moshi. Moshi ni mara yangu ya kwanza kwenda na nimeenda kwa ajili ya harusi, lakini kwa kweli walinipokea vizuri.
Mara kwanza yako kabisa kupanda kwenye tamasha ilikuwaje? Au kupanda kwenye stage ilikuwaje?
Kwa kweli kupanda mimi kwangu, so yani nilikuwa, yani kwa kweli nilijio, yani kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nilishikwa na uoga siku ya kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nilishikwa na uoga.
Kwa ulishindwa kuimba kabisa.
Niliimba nikaendelea hivyo hivyo, na nimeshikwa na uoga lakini naendelea hivyo hivyo kuimba.
Kipi ambacho kilikupa hamasa, yani kilikupa ujasiri mbele ya umati wa watu ukaweza kuimba na ukahimili umati wa watu wakati ndo mara yako ya kwanza kabisa?
Kwa kweli watu walikuwa wakipenda mimi nikiwa naimba. Kwa hiyo vile walivyokuwa wanashangilia mimi ndo nilikuwa najiona sasa jasiri wa kuendelea.
Kushangilia unawezekana wanashangilia kutokana tu na sherehe yao waliokuwa nayo, lakini wewe ukiwa unaiwasilisha miongoni mwa kuwasilisha kazi yako, unahisi waliipokea vipi katika kwa sababu inawezekana pia wakati unaimba watu wanaitikia, ilikuwaje?
Kwa sababu mimi wakati ninavyoimba, ndio nilivyokuwa naimba zile kasida zangu nao walikuwa wanaziitikia, kwa sababu inategemea na kasida ambayo nilikuwa naiimba, ilikuwa nawataja watu fulani katika hao maharusi ambao nawataja. Ndio maana watu walikuwa nikiimba mimi wanaitikia.
Moja kwa moja tukirudi katika upande wa kazi ambazo bado kazi ambazo unazifanya, umesema kuna kazi takriban 8 ambazo tayari ushazirekodi. Changamoto gani katika kurekodi kwako kazi ambayo unahisi kabisa hii hutoisahau katika maisha yako na ishatokea katika kurekodi kazi zako, ima iwe ni audio au video?
Kwa changamoto nilizopitia ni nyingi, sema nilikuwa yani watu walikuwa wakiniambia yani hujui kuimba huyu, hajui kuimba huyu, asiendelee tena kuimba. Yani watu walikuwa wananivunja moyo, asiendelee kuimba, hajui kuimba. Lakini nipo hapa ni yani hapa hapa walikuwa watu wananiambia tu aendelee, hajui kuimba huyu, achana naye huyu, atakuharibia, hajui kuimba. Lakini yeye Boss Naaz Mfaume akanipa moyo mimi ni kazi, ndo mpaka sasa nimefika hapa.
Ina maana watu ambao wamekuzunguka pia walikuwa wanakuambia kama hujui kuimba,
Walikuwa wananiambia huyu, yani huyu hajui kuimba huyu, muache, muache hajui kuimba.
kilichokupa ujasiri mpaka ukaachana na kile ambacho ulikuwa unakizungumza ni nini hasa?
Kwa kweli walivyonikatisha vile tamaa, na mimi nikachukulia na mimi bora niache. Lakini yeye Boss Naaz Mfaume ndo alionipa moyo mimi niendelee kupigana na moyo wangu ili niendelee mpaka sasa.
Khadija, unatamani kuimba na nani kolabo? Yani kama ni umeambiwa bana leo Khadija kafanye kolabo na mtu fulani, ungetamani kufanya na nani?
Na Johaina.
Kwa nini Johaina sio mwingine?
Johaina kwanza mimi nimependa sauti yake, jinsi alivyo pia na jinsi alivyo kwangu mimi, upendo ulivyokuwa. Yaani kwa kweli mimi nimevutiwa na sauti yake.
Wewe huwezi kwenda kumwambia mtu fanye collab naye wakati sauti ya yeye haijakupenda, yani hujaipenda katika moyo wako. Lakini mimi sauti yake nimeipenda kwa kweli.
Nani ambaye unatamani kufanya naye kolabo lakini unahisi yani ni vigumu kumpata, au unahisi kuna ugumu fulani, yani na unahisi kabisa hii haiwezekani mpaka upate msukumo mkubwa?
Kuna mdada anaitwa Shadida kutoka Zanzibar. Huyu natamani sana ila ni vigumu kwangu mimi.
Unahisi ugumu gani hapo? Kuna kipi ambacho ni kuwa yeye ni maarufu au ni kuwa hujui sehemu uliopo au nini ambacho kinaleta ugumu hapo?
Ugumu wangu mimi mpaka mimi ambapo yeye siwezi kukutana naye, kwanza inategemea kwa sababu naye anakuwa na viongozi. Inategemea mpaka viongozi wakubali afanye collab na mimi. Hiyo ndio ugumu wake. Lakini mimi sio kama nashindwa kutoka hapa kumfuata Zanzibar kwenda kumwambia maneno kadhaa.
Aha, kwa hiyo kwa ujumla msanii gani ambaye au mwimba kaswida gani ambaye unamkubali sana katika upande wa wanaume,
So wanaume kwa kweli ni Ustadh Hafidh Ngozi ndio ninayemkubali mimi.
na katika upande wa wanawake?
Wanawake namkubali JOHAYNA Abdallah.
JOHAYNA Abdallah. Tukiachia hivyo, kuna umoja wa waimba kaswida, sijui unaofahamu UWAKATA?
Sifahamu.
Ufahamu? Kuna umoja wa waimba kaswida ambao unawajumuisha waimba kaswida UWAKATA, lakini ukiwa wewe mmoja wa waimba kaswida, ukipata nafasi labda ya kuweza kuingia pale katika umoja huo wa waimba kaswida, je, upo tayari kuingia?
Nipo tayari lakini mpaka taarifa iende kwa viongozi pia nao wawe fursa, moyo wao uwe wazi na mimi niweze kwenda.
Hadija anayeonekana jukwaani na Hadija anaonekana nyumbani, tofauti ni ipi?
Tofauti mimi sijaiona, mimi naona vile vile tu, tofauti sijaiona.
Hadija, kuna kwa sababu wakati tunaona video zako, lakini pia ukiwa katika stage unatumia makeup sana. Unahisi bila makeup hauwezi kufanya video, au bila makeup hauwezi kuperform mbele, hauwezi kuperform labda ikaonekana vizuri?
Hamna. Yaani vyovyote itakavyokuwa, ila sema hilo makeup nimelipendekeza mimi mwenyewe. Lakini vyovyote mimi naweza kufanya. Siwezi nikasema siwezi kufanya bila makeup, siwezi. Ila vyovyote, ila uamuzi wangu mimi mwenyewe ninavyopenda.
Kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yako kama Hadija huwezi kukisahau kabisa
Kitu ambacho mimi, yani kitu ambacho kilichonitokea mimi au kilichotokea hapo jamii.
wewe
Kilichotokea mimi sina kitu ambacho mimi siwezi nikakisahau. Mimi naona maisha yangu yako poa kabisa.
kabisa? Hakuna mtu ambaye ashai kukera hata siku moja, yani kila ukikaa hivi, yani huyu mtu au hichi kitu, au hata siku moja ulitaka kuanguka kwenye shimo ukaponea, labda hakuna kitu kama hicho.
Hapana.
Kitu gani ambacho unakikumbuka au ambacho kinakufurahisha zaidi, ukikikumbuka tu unafurahi?
Kwa kweli mimi siwezi kusema. Yaani mimi siwezi kabisa kusema hivyo. Yaani sijui kwa ufupi.
Hujui
Na wala sijawahi kuona kitu ambacho yani kikaa kidogo nikae eti nikumbuke afu nianze kutabasamu.
kufurahi
Yaani siwezi, sina kwa ufupi. Ambacho mimi kinanifurahisha nikikiona, ambayo yani kitu kinachonifurahisha mimi yani ni mama tu ambaye nikimuona mimi nafurahi kwangu. Afu isitoshe kitu ambacho nakichukia ni kumjaza mtu unafiki ambao mimi sijauzungumza, ambao kitu kinaniuma sana. Yaani kwenda kumpakazia mtu ambaye ubaya mimi siufanyi. Hicho kitu ndo ambacho kinaniumiza mimi katika nafsi yangu.
hizi ambazo umesema tayari ushazirekodi na una takriban 8 hivi, unamwahidi nini mtazamaji lakini pia shabiki?
Mimi naimwelimisha Biki awe tayari kuzipokea kwa ujumla, yani awe tayari kuzipokea kasida zangu.
Unamshawishi vipi shabiki wako kuwa kuna kitu gani kizuri ambacho kinakuja kama baada ya muda gani? Unajua mwambia tu zinakuja zinakuja, anaweza kasubiri mpaka mwaka ujao, pengine kama baada ya wiki moja, baada ya siku moja, au baada kama muda gani hivi,
Yaani kama bado wiki mbili.
kama baada ya wiki 2 hivi. Mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, lakini pia mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Thamarat TV?
Mimi kwa kweli mwisho kabisa, yani nawashawishi waweze kutazama kasida zangu, pia wawe tayari kuzipokea.
Wasitazame YouTube kwa jina la Khadija Sepetu, ndipo wataweza kunipata mimi. Pia kwa wanaotaka mimi kunijua, natumia mitandao ya jamii. Facebook natumia Khadija Sepetu Musa KH. Pia Instagram natumia Khadija Sepetu pamoja na YouTube channel.
Na mtazamaji wa Thamarat TV, huyu ndo Khadija Sepetu kama ulivyomsikia na ulivyomuona maneno yako alivyozungumza, lakini pia kuweza kufahamu kazi zake, na amekuahidi kuwa soon tu ndani ya wiki mbili hizi kuna kazi nzuri kabisa ambayo itakuja, na anakupenda sana kama shabiki wake, na nakusihi tu endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi mazuri. Kumbuka tulikuwa Msasani Tam Tam Records, lakini kama tulivyomsikia pia Khadija Sepetu akisema kuwa kila kitu kipo chini ya management na chini ya producer, manager. Tutaweza kuzungumza nao ili kuweza kufahamu je, alichokizungumza kina ukweli ndani yake, lakini pia kuweza kufahamu mengi kutoka kwao kutokana na kazi ambazo anazifanya Khadija Sepetu. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina, endelea kutazama Thamarat TV. Usisahau kusubscribe, alafu bonyeza kengele kile ili uweze kupata notification zote ambazo zitakuwa zinaingia ndani ya Thamarat TV.
Bibi harusi sikia, yapaswa kunisikia, isikughuri dunia ukaja kuangamia. Bibi harusi sikia, yapaswa kunisikia, isikughuri dunia ukaja kuangamia. Ficha siri zako za ndani, yapo ya umaweka moyoni.